A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatana wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, insha Allah bitawfiq, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo tutazungumzia juu ya swala zima la swala na ina nafasi gani swala katika Uislamu. Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yaqul: khamsu salawati katabahunna Allahu ala ibadihi fil yawmin wa layla, faman jaa bihinna tammatan lam yudayyi' min haqqihinna shay'an falahu 'inda Allahi 'ahdun an yudkhilahu al-janna, wa man naqasa min haqqihinna shay'an falahu 'inda Allahi 'ahdun an yudkhilahu an-nar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya swala zima la swala na kuielezea kwamba swala ina muhimu gani kwa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawati katabahunna Allahu ala ibadihi fil yawmin wa layla, kwamba swala tano katabahunna Allah, bimaana faradhahunna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha juu ya waja wake usiku na mchana. Basi faman jaa bihinna tammatan lam yudayyi min haqqihinna shay'an, basi yule mtu ambaye atakuja nazo swala hizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu, hajapoteza hata swala moja katika swala hizo, basi falahu ahdun inda Allahi, falahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna, basi mtu huyo atakuwa na ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingizwa peponi. Lakini yule waman naqasa min haqqihinna shay'an, na yule wote ambaye kwamba atapunguza kati ya swala hizo, asubuhi anaswali, adhuhuri haswali, basi falahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu an-nar, basi mtu huyu atakuwa na ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingizwa katika moto. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu ya moto. Na vile vile watukufu wa Kiislamu, as-salatu hiya imaduddin, kwamba swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yule ambaye kwamba ataisimamisha swala basi yeye ndio amesimamisha Uislamu. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, basi yule yote ambaye kwamba ataiacha swala basi huyo ndio ameivunja dini yake ya Uislamu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, swala ni kitu muhimu kwa mwanadamu na ni faradhi ambayo kwamba tumefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na zimekuja hadithi nyingi nyingi ambazo kwamba zinatilia mkazo juu ya swala zima la ibada ya swala. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe katika kuzitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, ili tupate ujira na vile vile tupate kuokoka kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.